Mkuu wa Mkoa wa Pwani Engineer Evarist Ndikilo amewajia juu baadhi ya vyama vya msingi vya mkoa wa Pwani kwa kuhujumu mfumo wa stakabadhi ghalani kwa kuchanganya mawe na mchanga kwenye korosho. Ndikilo aliyesema hayo hapo juzi kwenye kikao cha wadau wa korosho mkoa wa Pwani kilichofanyika wilayani Mkuranga kwenye ukumbi wa Kiguza Flex. Ndikilo alisema.
Hoja ya msingi hapa ni kwamba Pwani mmechafuka, mnachanganya korosho na mawe na mchanga, na wanaofanya hivyo ni vyama vya msingi, ni AMCOS. Wewe unatetea unasema muende kwenye mfumo wa mwaka jana, wewe una maslahi na kwa nani? Ni mambo kama hayo. Unataka tena AMCOS zile haya maghala yaweke mchanga, yaweke mawe kama mwaka jana? Hapana, tusiende huko. Ni lazima tuwe na maamuzi sahihi. Kutupeleka kule kwa mwaka jana, Pwani iendelee kuchafuka? Hapana. Mwisho wa siku huu ni uhujumu uchumi. Mchanga ule, mawe yale yamepatikana Vietnam. Ina maana nchi yetu imechafuka kwa sababu ya wachache ambao wamechanganya korosho na mchanga. Sasa tunataka tutoke huko, hatuwezi tukaendelea kuwa kwenye matatizo kama ya mwaka jana.
Ndikilo aliongeza kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani upo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mfumo ambao umelenga kumkomboa mkulima wa hali ya chini, hivyo wale watu wachache wenye lengo la kuhujumu mfumo huo, serikali itawachukulia hatua za kisheria.
Mfumo ambao umo ndani ya ilani na ni mfumo ambao unataka kumkomboa mkulima, hasa mkulima wa hali ya chini. Lakini wapo ambao wanataka kuhujumu mfumo huu wa stakabadhi mazao ghalani, na serikali haitachekeana na watu ambao wanataka kuhujumu mfumo wa stakabadhi mazao ghalani ambao ni mfumo rasmi wa serikali.
Ndikilo alisisitiza kwamba magunia ya mkoa wa Pwani yana alama ya rangi ya kijani, hivyo yahifadhiwe kwa uangalifu yasiangukie kwenye mikono ya watu wahalifu, ambapo akichukuliwa na watu tofauti yanaweza kuwekewa korosho ambazo sio za mkoa wa Pwani na kusababisha mkoa huo kuchafuka.
Ya mkoa wetu wa Pwani yana rangi maalum. Kwa ni lazima mkipata zile kama ni kama yako basi ndio kwamba ni magunia yenye rangi gani? Rangi ya kijani ndiyo mkoa wa Pwani. Na msiruhusu magunia yetu yakaangukia kwenye mikono ya watu wahalifu. Maanake kuna huo mtindo kwamba kama haya magunia hamtayadhibiti vizuri kwenye AMCOS, yanaweza yakaenda yakawekewa korosho ambayo sio ya mkoa wetu na tukachafuka kama mkoa.
Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Mkuranga, Mheshimiwa Juma Abeid, alisisitiza kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani upo kisheria na hivyo hauwezi kupingwa na watu wachache, na pia serikali haiwezi kupingwa, kilichobaki ni utekelezaji tu. Juma Abeid alisema.
Mfumo wa ukombozi wa mkulima wa Pwani ni mfumo wa stakabadhi ghalani. Lingine lolote ni bla bla. Humu tumechanganyika wakulima, kuna madalali, kuna uwezo wa vyama vya ushirika, wote wamo humu. Mwenyekiti, mfumo ni huo tu mwenyekiti. Serikali haishindi mwenyekiti. Kama umeweza kuweza viwanda katika mkoa wa Pwani, ushindwaje mfumo huu? Sasa mimi nilikuwa nashangaa kwa mjadala kwa mfumo huu mwenyekiti. Wala hauna mjadala. Sheria stakabadhi ghalani, sheria namba 10 ya mwaka 2007 inasema korosho inakwenda ghalani. Ndio full stop. No discussion on it.
Tulikuwa tunauza korosho shilingi 300. Ilipofika msimu wa kukata stakabadhi ghalani, mapambano kama haya yakitokea, watu kama hawa tuliwaona. Leo sisi akina Mjanga tunachukua mipesa chekwa chekwa. Sasa mimi nasema kwamba kabla uji mwenyekiti wa mkoa kupeleka kwenye ghala ya uhakika, mimi nayaona huko.
Bei dira iliyopitishwa na mkutano mkuu wa wadau wa korosho kwa mwaka 2018-19, yaani daraja la kwanza ni shilingi 1550 na daraja la pili ni shilingi 1240. Aidha, maandalizi ya msimu wa korosho 18-19 unaendelea vizuri, kwani gunia 320,000 zimeagizwa na mzabuni Derma Holding Limited kwa ajili ya kuwekea korosho za mkoa wa Pwani, na magunia hayo yataletwa kabla ya tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2018. Aidha, matumizi ya maghala kuu hadi sasa yamepitishwa maghala mawili ambayo ni ghala la Constantine Mumba ambalo lipo Mwanambaya katika wilaya ya Mkuranga na ghala la Tanita Kibaha. Aidha, wadau wa kikao hicho waliomba wapate ghala lingine kutoka Kibiti kutokana na umbali mrefu kutoka Rufiji hadi Mwanambaya wilayani Mkuranga, kwani Umbali huo unaweza kusababisha korosho kutoroshwa na kuuza maeneo mengine kabla ya kufika eneo husika.